Yangu Muislamu, vipi utaoa kwa lengo la kwamba unamwadhibu mtu? Unamuoa hali ya kuwa humpangii zamu, unaoa hali ya kuwa una hofu ya mke mwingine.
Vipindi vilo vizuri vyatupatia elimu na mambo mengi ya kheri katika Uislamu. Wanawake wenye ari wamechukua jukumu kutuenezea nuri kwenye umwezi adhimu.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ummati huu, Mwenyezi Mungu ameruhusu kwa wanaume kuweza kuoa wake zaidi ya mmoja, na imeruhusika kwa yule mwenye uwezo kama ilivyokuja katika aya tukufu, fankihu ma tabalakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, kwamba oweni wanaokupendezeni katika wanawake wawili au watatu au wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu, na kama mna hofu kwamba hamtofanya uadilifu, basi fawahidatun, basi muoe mmoja. Suala la kuoa wake wengi ni hikma ya Mwenyezi Mungu, kwa vile anajua ulimwengu au wanadamu wakoje, na utapatikana utulivu kwa kufanyika jambo hili au kwa kuruhusika sheria hii. Pamoja na aya hii niliyotangulia kuitaja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna aya nyingine anatuambia walan tastatiu an ta'dilu baina nisai walau harastum, kwamba hamtoweza kufanya uadilifu baina ya wanawake hata kama mtajitahidi kiasi gani. Hapa kinachokusudiwa ni kwamba uadilifu unaofanya, kuna baadhi ya mambo uadilifu unakuwa ni mgumu kutokana na kwamba ni mambo yapo katika jibila, lakini Mwenyezi Mungu anasema usimuweke mmoja wao akawa kalmuallaka, kama aliyetundikwa, kwa maana kwamba uadilifu unaotakikana ni kukiweka kila kitu katika pahala pake kinapostahiki. Kwa hivyo kuwafanyia wanawake uadilifu ni msingi katika kuongeza hawa wake wengi. Bila ya kuweza kufanya uadilifu, ina maana mtu haruhusiki kuoa mke zaidi ya mmoja. Na hapa tunaweza tukasema Mwenyezi Mungu amejalia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswajan litaskunu ilaiha, kwamba lengo kubwa la ndoa ni kupatikana utulivu. Kwa msingi huo, mtu anapooa ajue kwamba linachotakikana ni uadilifu, au uadilifu au hii ndoa iwe inaleta utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na katika hili linajengeka iwapo patakuwa pana mapenzi makubwa na rehma. Sasa hiki msingi wa uadilifu unakuja katika kujenga haya mapenzi na katika kujenga kuhurumiana, na hilo linakuja, cha kwanza ni kutokana na elimu. Mtu ajue kwamba ninaoa kwa sababu gani. Iwapo unaoa kwamba ukamtie adabu mtu, hapo hutofanya uadilifu, kwa sababu huo msingi wa ndoa yenyewe haukujengeka katika mapenzi wala hakujengeka katika huruma. Sasa mtu anaposema kuoa kwamba, au pengine watu wamegombana, wako katika jambo ambalo hawajalitatua, akasema basi ngoja nikaoe, hapo hatofanya uadilifu, kwa sababu ile asili yake hajue, haikujengeka katika elimu. Kwa hivyo unapojenga, je, hii sababu ambayo inayokupelekea wewe ukaoe ni sababu inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapa ni kitu cha msingi ambacho inabidi mtu akitizame, awe na elimu nacho, kwamba hii sababu inayopelekea kuoa au kuongeza mke iwe ni kitu ambacho kinaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini la pili ni kuwa na uwezo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man istataa minkumul ba'at falyatazawwaj, atakayekuwa na uwezo wa kuoa na akaoe. Kwa hivyo tunapozungumza uwezo una namna nyingi. Uwe una uwezo kwamba katika kuoa mke zaidi ya mmoja kuna mashaka yake, kwa hivyo uyaweze kuyakabili hayo mashaka. Isiwe kwamba namuogopa mke wangu kwamba ninakwenda kuoa lakini tuoane siri. Hapa itakuwa wewe hufanyi uadilifu, kwa sababu vipi uoe siri wakati umweke huyu pengine kuwe unamwekea siku nyingine, lakini huwezi kudhihirisha. Ni kwamba alinun nikah, hiyo kudhihirisha ndoa ni moja katika haki. Kwa hivyo mtu ajulikane kwamba ni mkeo. Sasa swala la uadilifu linakusanya vitu vingi, kwamba uwe na uwezo, una uwezo wa kimali kuendesha nyumba zote mbili, kwamba kule ulikuwa unaendesha unatoa huduma, kwamba usije ukapunguza huduma kwa sababu kwamba umeoa katika nyumba nyingine, lakini na mke huyu ana mahitaji yake. Inawezekana kila mke akawa ana mahitaji yake. Lakini vile vile katika sifa nyingine ambayo inapelekea uadilifu ni alkafaa.
Kwamba uwe yule mke mnalingana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ayatu siyam anatuambia hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, wao ni nguo kwenu na nyinyi ni nguo kwao. Unapozungumza nguo, ina maana kwamba nguo ni kitu ambacho mtu alokuwa mrefu hawezi kuvaa nguo za mtu mfupi, mtu alokuwa mnene hawezi kuvaa nguo za mtu mwembamba. Nguo za michezo ziko nyingine, nguo pengine za kwendea msikitini Ijumaa ziko nyingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika aya hii anaposema hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, nyinyi ni nguo kwenu kwao na wao ni nguo kwenu, ina maana kwamba anakusudia kafaa. Je, kila mke unaweza ukampa yale mahitaji yake? Kwa sababu isiwe unaoa huku lakini huku unamtia katika tabu. Inawezekana ikawa mdogo ana mahitaji yake, kuna mtu pengine yeye ni mkubwa wa umri ana mahitaji yake. Kwa hivyo binadamu uwe unajua yale mahitaji, uwe una uwezo wa kuyatekeleza yale mahitaji, na mwenyewe ujikalifishe kwamba kuyafanya hayo mahitaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam alioa Bibi Aisha, ni mdogo, na Mtume alikuwa na wake wengi, na akasema khairu hadhihi lummatu aktharuhu nisa, mbora wa umma huu ni yule mwenye wake wengi. Na mimi Mtume anasema kwamba yeye ndo alokuwa na wake wengi zaidi, na ndo maana vile vile akawa bora zaidi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mkewe utaona kwamba aliishi naye kwa mujibu wa mahitaji yake. Lakini vile vile katika suala la kuoa wake wengi katika uadilifu ni kuweza kusubiri. Kuna vitu ambavyo binadamu ndivyo alivyoumbwa. Yoyote atakayekuwa, kuna baadhi ya maumbile, kuna baadhi ya tabia zipo katika binadamu wote, na katika mahusiano ya watu siku zote ni lazima kutatokezea baadhi ya hitilafu. Kwa hivyo katika uadilifu vile vile mtu aweze kuhimili hizi mikiki ambayo inakuwepo. Kuna nyumba inawezekana huku inawezekana ukawa una nyumba nne, lakini zote kuna siku ukaja ukalala nje, au ukawa una wake wanne mote umepeleka chakula, na kuna siku usije ukapata ukajikuta unakula hoteli. Kwa hivyo yote hayo uweze kuyavumilia, na hapo ndipo utafanya uadilifu kwamba kila mtu utampa haki yake. Wito ni kwamba mtu asikurupuke kwenda kuoa mke, ni lazima ajue ndoa ni nini, na ajue uadilifu ni nini, ajue mahitaji ninayotakikana ni nini, ajue kwamba ndoa baada yake inatokea kuna mambo ambayo yanatokana katika ndoa, kuna wakwe. Kwa hivyo kama wakwe, ina maana wakwe wote wafanyie uadilifu. Unaweza ukapata watoto, watoto ni lazima wote wafanyie uadilifu. Kuna majirani ambao wote wanataka ufanyiwe uadilifu. Kwa hivyo tunapozungumza uadilifu katika ndoa, konsepti pana, na ni kwamba kila mtu anatakikana kukiweka kila kitu katika pahala pake kwa usawa, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyajalia kwamba binadamu anayaweza. Na hata yale mambo ambayo yako ndani ya nafsi, basi ujitahidi uidhibiti nafsi yako isije ikaonyesha kwamba wewe umemili kwa upande fulani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kupima katika mambo yetu, ili ndoa zetu zilete yale malengo yaliyokusudiwa ya mawaddatan, yaani mapenzi na kuhurumiana, na zisiwe sababu ya matatizo katika jamii yetu na mtafaruki katika jamii yetu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zetu nasaha ni nzuri tu, naomba tuzishikeni, na Mola wetu atatupa kheri kwenye huu mwezi adhimu. Ni Ramadhan, Ramadhan na Zafela.